Yeah. Roho.
PLUTLUX.
Siku za songa, nyakati za koma, ulimwengu wazidi kuzama gizani, watu wakishikana kwamba kuna mwisho, wakiuza nafsi zao kwa faida ya sasa. Kitabu cha Ufunuo chatimia, mnyama jitokeza na vichwa saba kweli, anasema pokea alama ya 666 ili uzwe, ununue, uwe sehemu ya dunia. Lakini Roho asema, tazama, ni mtego, ni njia ya upotevu. Usichukue alama, usichukue alama, usichukue alama, ni hila ya yule mnyama. Usiuze nafsi yako kwa bei rahisi, uhai wa milele unangoja mbele. Usichukue alama, usichukue alama, usichukue alama. Mwokozi upo karibu kurudi, jina lako liandikwe juu mbinguni, sio kwenye mikono ya 666. Teknolojia yazidi kututeka, ulimwengu wa kidijitali ni nani wa kweli? Wengine wanasema ni rahisi tu, lakini macho ya kiroho yaone zaidi. Watakatifu watajaribiwa kweli, kupitia mateso, kufinywa imani, lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho atapewa taji ya uzima milele. Utachagua chapa au msalaba? Utamfuata nani siku ya mwisho?
Wengine watasema ni biashara tu, ni teknolojia tu, ni utaratibu mpya.
Take the mark and I will set you free.
Lakini ndani yao wanajua moyo haupo huru tena, kwa maana heri kufa katika Kristo kuliko kuishi na 666 milele. Usichukue alama, usichukue alama, usichukue alama, ni hila ya yule mnyama. Usiweke mkono wako au kipaji cha uso na ukose sehemu yako kwenye uzima. Usichukue alama, usichukue alama, usichukue alama. Mwokozi anakuja kama mwizi. Leo chagua, leo amua, usingoje hadi milango ifungwe. Mungu bado anaokoa, lango bado uko wazi. Usichukue alama ya mauti, chukua msalaba wa uzima. PLUTLUX.